Mkojani kufunga ndoa leo, anasema na jambo lake la kumkabidhi mkewe kabisa, shemeji yetu gari. So tumefika hapa Kimomwe, tuone shughuli nzima kumkabidhi gari iko vipi. Kwanza Mkojani, hongera sana mzee.
Bana, asante sana ndugu yangu.
Mbona mapema mapema hivi, ndoa hata haijachangamka, matukio ni mengi, unamkabidhi gari?
Unajua mwanzo tulikuwa tunashindwa kufanya vitu vingi kwa sababu hakuwa mke halali, lakini sasa hivi sheria ya Mungu, sheria ya nchi, wazazi, tamaduni zote nimezitekeleza. Sioni haja ya kujificha ficha tena, natakiwa nifanye kile ambacho ninakiweza. Yes.
Umeona thamani yake ni kwa gari.
Ni vingi sana, lakini gari ni kitu ambacho kinaweza kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, mvua na kama hivyo. Tayari mke wangu watu wanamjua. Alafu pili, mimi ni balozi wa Kimomwe Motors, kampuni ambayo inaagizisha magari. Leo hii mke wangu, mke wa balozi, wamuone kwenye daladala au kwenye bajaji. Balozi ni mwakilishi. Kwa hiyo kuanzia mimi na familia yangu lazima tuishi kibalozi balozi. Yeah.
Maisha yako yamebadilika kiasi gani baada ya kupata ubalozi wa Kimomwe? Kwanza tuanzie hapo.
Maisha yangu yamebadilika kwa sababu magari yamekuwa mengi. Mwanzo nilikuwa nikitaka gari nilikuwa nafikiria ni kitu kigumu sana, lakini kupitia Kimomwe ambao wanaweza wakakukopesha hadi gari ukalipa kwa awamu tatu, sijui umeshanielewa, wakakushauri gari gani inafaa, gari gani iko poa. Kwa hiyo kupitia Kimomwe kwa upande wa magari, yani hakuna gari gumu ambalo nkalitamani nikashindwa kulipata kwa sasa.
Ukiachilia mbali BMW X5 ambayo mara ya mwisho tuliona umepewa kwenye ubalozi, kuna dili nyingine ambayo umepata kupewa gari nyingine au ni aje?
Gari ya ubalozi kwa kipindi cha mkataba wangu ni ile X5, lakini hizi nyingine ni mali yangu mimi mwenyewe, nimenunua kwa pesa zangu mimi mwenyewe. Yeah, kwa hiyo kwa kupitia Kimomwe gari ambazo zimefika mikononi mwangu ni mbili. Yeah, ile iliagiziwa ndani ya siku 45 ikafika, hii haikumaliza siku 45, siku kama 30 nayo ikafika. Yeah.
Kwa hiyo hiyo sio ya ubalozi leo,
Hii ya leo sio ya ubalozi,
ni mzigo wako mwenyewe.
ni mzigo wangu kumpa mke wangu. Mabalozi, ubalozi ndo nilipewa mimi. Yeah.
Ina thamani ya shilingi ngapi na uliagiza kwa muda gani mpaka imefika?
Hii gari ina thamani ya milioni 20, 20 mpaka 21, inategemea na mambo ya dola. Ni siku 30. Yaani katika ule mkataba wa Kimomwe wa siku 45 gari inafika, lakini hii alifanyika maajabu, siku 30 tu gari ilikuwa ishaingia. Yes.
Watu wanaweza kaona kama unatuektia kwa sababu wewe ni mtu wa maigizo, mtu wa vichekesho kama hivyo. Unatuthibitishaje mbali na hilo?
Kadi ya gari ipo. Hebu nisaidieni kadi ya gari. Kadi ya gari ipo, tutaiona. Yes.
Chemshie mambo mzima.
Poa. Mzima.
Hongera sana.
Asante.
Ulitarajia hili?
Hapana.
Hujatarajia. Unajua kwanza kuendesha gari
Tunajifunza.
unajifunza, lakini unakabidhiwa leo.
Eh, ndio.
So utakuwa na dereva, utakuwa mwanzo mwanzo utaanza mwenyewe au
Dereva na mimi mmewe.
eh?
Leo nampaje dereva niendeshe mke wangu?
Asio gari si unalo?
Sasa ndio maana leo naona niko hapa sina gari katika kipindi hiki, ili mke wangu akiwa ana safari zake za hapa na pale mpaka serikali itakapomkabidhi leseni yake, kwa sababu yuko shule. Yeah, dereva ni mimi mwenyewe.
Hizo ndo hati zetu hizo.
Hizi ndo hati za gari.
Ya makameramani mnaona hapo? Tumepigwa tujapigwa hapo. Jamaa, I hope mmeona hizo nyaraka ambazo za gari ambalo leo Mkojani anampa mke wake kabisa kwa mara ya kwanza.
Yeah. Yes.
Dereva sasa tuambie kuhusu dereva kwanza.
Nadhani mpaka kufikia kwenye kama wiki mbele hivi atakuwa tayari amekamilisha mitihani yake na leseni yake itakuwa iko tayari. Kwa hiyo kumvumilia wiki mbili, na unajua kipindi hiki niko honeymoon. Mimi honeymoon yangu napiga siku 40. Kwa hiyo nitakuwa naye mimi kwenye mizunguko ya hapa na pale. Kama Jumatatu tutakuwa Zanzibar, tuna show kule Zanzibar. Gari haiendi kule, itaishia tu posta, tutavuka tutaenda. So unajua kipindi hiki cha honeymoon. Yes.
Hii ni zawadi tu au ilikuwa moja kati labda ya sehemu ya mahari yake kutokana na uzuri wake umeamua kumpa thamani ya gari?
Hii ni zawadi, mahali wala haihusiani na gari. Mahali ilishatoka toka siku ya ndoa, hii ni zawadi tu.
Alikuwa akiniambia anapenda gari lakini ya juu. Kwa hiyo nikawa sijamwambia ni gari gani nitamtafutia. Kwa hiyo nilivyokuja Kimomwe hapa, Kimomwe Motors, wakanishauri gari za juu ambazo pia wadada wakikaa wanapendeza zaidi, Morano nayo ipo. Kwa hiyo yeye mwenyewe leo anaiona na hana cha kuongea, ndio maana unaona kama anatoatoa macho tu, kwa sababu hii ni gari afu Morano.
Alafu mpya.
Afu mpya.
Aifungue basi tuone jinsi kwanza anavyokaa tu kidogo tuone shemshem. Fungua kidogo. Kama anaingia kwenye gari shemshem.
Nipo kama chawa.
Upo kama?
Kama chawa wake.
Itabidi sasa umwache sasa. Itabidi siku moja moja umwache. So dereva
No, mimi pia na magari yangu. Kwa hiyo ni kipindi cha yeye tu kupata experience ya barabarani. Maisha lazima endelee na kazi zake anafanya. Sasa kila atakapoenda mimi nitakuwa namuendesha. Lazima ataendesha mwenyewe. Ndege ngumu ikiwa inapita angani, ukipewa ile wiki tu unaiendesha.
Ukipewa wiki?
Wewe unaendesha na unakuwa rubani. Yes.
Shemshem, how do you feel now? Unajisikiaje baada ya kupewa gari kwa mara ya kwanza?
Najisikia furaha sana.
Gari ina thamani kubwa sana. Sijui una nini cha kumwambia naye mumeo Mkojani kwa zawadi hii kubwa?
Vya kumwambia ni vingi.
Mwambie hapa share, so unamwambia chumbani, mwambie hapa mbele ya watu waone pia.
Mbele za watu vya kumwambia ninampenda sana. Mungu atubariki ndoa yetu. Hivyo.
Mbali na gari, kitu gani kingine ambacho ungetamani Mkojani akufanyie kwenye maisha yako?
Vitu ni vingi lakini sasa siwezi kuviongea vyote mbele za watu. Mtakuja tu mtaviona.
Hata kimoja cha kushare nacho kiachilia mbali gari ambayo amekupa leo hii.
Hapana, siwezi kuviongea.
Na haiwezekani bwana.
Hawezi kuviongea ndugu mwandishi. Kwa sababu tukiwa tunaviongea vyote tutashindwa kuwaita vikiwa vinafika. Ili tuwe tunawaita ni kwamba kila kikifika kitu lazima tuwaite kwamba jamani, leo kuna kitu hiki, yeah, tuna kitu hiki, kuna kitu hiki. Yes.
Maisha yako kinabadilika kiasi gani bwana Mkojani tangu anza kuingia kwenye ndoa?
Maisha yangu bado hayajabadilika kwa kiasi hicho kikubwa zaidi ya kuwa mweupe, kwa sababu ni wiki tutoka nimeoa, nadhani ni wiki ndio imefika leo kama wiki ya pili hivi. Kwa hiyo kwa sababu kipindi hiki napata muda wa kuelekezwa mafuta ya kujipaka na nini, ni hicho, lakini kwa vitu vingine bado havijaanza kubadilika.
Nataka nisikie komenti yako na wewe, mbali na kumpa gari mkeo, kuhusiana na kinachoendelea mitandaoni kwa sasa. Au umeshakutana na picha ya Harmonize pamoja na Alikiba ina trend sana mitandaoni. Kama mdau wa sanaa umeitafsiri vipi ile?
Ni kitu kizuri kwa sababu mashabiki, wazazi, serikali inataka wasanii tushirikiane. Kwa hiyo wasanii manguli kama hao ambao wanashindanishwa wakianza kushirikiana katika kazi zao inaleta kitu kizuri katika kile ambacho mashabiki wa Tanzania wanakitaka. Wasanii wa Nigeria wakubwa wanafanya kazi za pamoja, na sisi ilikuwa ni ndoto yetu. Kwa hiyo wameanza hao, naamini wengi ambao walikuwa wana tofauti watazimaliza, watafanya kazi zao.
Baadhi ya watu wanaamini kama picha imeeditiwa na vitu kama hivyo, wengine pia wamekuwa wanatamani hata kuona collab inatokea. Wewe unatamani lipi kati ya ile picha ya jana ambayo imetrend?
Sasa nikiongelea sana hilo swala la picha, mi unajua sio chawa. Wapo watu ambao ni kazi zao kabisa na tunawajua wao kuzungumzia wasanii wao. Kwa hiyo mi naona kiundani zaidi wangetafutwa wale vijana wao ambao ni ajira yao. Nitakuwa naingilia ajira za watu ambao ni ajira yao waweze kuzungumzia masuala ya Alikiba, Harmonize na kadha wa kadha. Angalia umri wangu.
Wewe sio shabiki yoyote kati ya wasanii wale wawili wa jana?
Flash yangu ina nyimbo zaidi ya 100. Kuna za Alikiba, kuna za Aslay, Mabantu, za kwangu mwenyewe, za Harmonize. Mimi ni shabiki wa muziki mzuri. Kila nyimbo nikiipenda naweka kwenye flash nasikiliza. Yeah.
Share nasi.
Kolabo na Davido amefanikiwa kunijibu kwa sababu ilikuwa ni swala la nilimtumia message, nilimwandikia hi. Sasa ndo juzi imejibiwa hi. Kwa hiyo hapa ndo tupo katika mambo ya mwisho, tutawaita tena. Lakini linaelekea kuzuri. DM ile ipo kwenye simu yangu ya nyumbani. Alafu unajua conversation zinaitwa zile ni siri ya mtu na mtu. Sasa leo hii hai tu nimeonyesha kwa waandishi wa habari. Si atakuwa anaogopa kuchati na mimi jamani. Huyu ukichati naye anaenda kuonyesha kwao, itakuwa ni ushamba.
Sasa share nasi cha mwisho chochote baada ya kumpa gari mkeo katika siku ya leo, na kipi ambacho ungependa kumwambia katika safari ya ndoa yenu?
Vishawishi ni vingi, vishawishi ni vingi. Tuvumiliane katika kila hali kwa sababu tulianza chini, nashukuru Mungu kipindi hicho kabisa tunapanda mshikaki mimi na yeye. Kwa hiyo haya ni matunda ya uvumilivu wake. Tushaye kupita mshikaki, tunaondoka Kariakoo huko mvua inanyesha, tunanyeshewa, lakini leo hii kila mtu amefikia tu ameweza kumiliki gari yake. Yeye mwenyewe anaona Mungu anatusaidia, mashabiki wanatusapoti.
Kwa hiyo tuendelee kupambana pamoja, mimi na yeye tutaweza kufanya mabadiliko makubwa sana katika tasnia yetu hii ya comedy ya uchekeshaji.
Jamaa, hongereni sana na Mungu awatangulize mzee.
Asante sana, niko mbioni kabisa kumalizia EP yangu. Tunajaribu kutafuta collab za international, watu wa support, watu wa ni support mimi balozi katika mikataba ambayo nimepewa. Kama hivi niko Kimomwe Motors hapa, watu waje, magari yanapatikana ya bei zote, wasiogope. Sio umeshaelewa, Kimomwe Motors ni marafiki kwa wateja wao. Tunasema msimu wa sikukuu tunaupiga mwingi kama ayope.
I don't know.